Haleluya. Mbele ya kubatiza daima tuna neno fupi hivi ambalo tunatoa kwa ajili ya kuandaa. Nafikiri tumejiandaa vya kutosha ibadani, tumekuwa na muda wa kuongea na kila mmoja wenu, na nyote hapa mmekubali kumpa Yesu maisha yenu. Haleluya. Kila mmoja hapa amesema mimi nakubali kuacha ya kale, nakubali kuacha maisha ya shida na nianze sasa kumfuata Bwana Yesu Kristo. Amen, amen. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Mmechukua uamuzi mzuri ambao kila mwanadamu aweza kuchukua akiwa chini ya jua. Uamuzi wa kufuata Yesu Kristo ni uamuzi bora sana na ni mzuri sana. Sasa huku ambako mnakuja sio kwenye picnic. Haleluya. Maisha ya Ukristo ni vita. Wengi hivi naona bado mnafurahi, tuko pamoja, tunafurahiana, ni nzuri sana. Lakini kumbuka, ukishabatizwa tu unarudi nyumbani, maisha ya vita yanaanza. Haleluya. Shetani ni kama vile atachukua silaha zake zote anaelekeza kwako sasa, anaanza kukupiga, na ni hapo sasa Ukristo wako unaanza vizuri. Kwa hiyo mjue mnakokuja huku. Ndio maana sisi hatusherekei, ndio maana kuna mtu atakupa maua hapa, hayupo. Amen. Sababu tunajua unakuja vitani, unaingia katika vita vizito, na baada ya huu ubatizo kumalizika, endelea sasa kuishi kama Mkristo. Amen, amen. Ukristo sio kusema tu mdomoni nimeokoka na mpenda Yesu. Ukristo ni maisha yanayofanana na Yesu. Haleluya. Hebu chukua mfano, kama sisi tungekuja hapa gisi tumekuja kuwaletea injili hapa, na msikia habari ya kwamba tumeenda kwenye duka moja tumeiba vitu vya watu, tutangazwe kwenye redio, wahubiri kutoka Kongo wameiba. Nafikiri nyote msingekuja hapa, mngesema ah, kumbe ndo hivi, hawa tunasema ni watumishi wa Mungu, kumbe wameiba. Kwa hiyo maisha yanahubiri sana kuliko maneno. Amen, amen. Na maisha yako pia ndo yatakuwa mahubiri makubwa ya kuthibitisha kwamba umeokoka na umemfuata Yesu. Lengo letu na haja yetu ni kwamba baada ya kubatiza nyinyi hapa, mpokee Roho Mtakatifu. Amen, amen. Lakini kuna uwezekano wa kumpata leo, kuna uwezekano wa kumpata kesho, wa kumpata hata baadaye. Yote inategemea na mapenzi ya Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo ndugu zangu na dada zangu, nasema karibuni sana na Bwana awabariki sana. Sasa tusome neno kidogo hapa. Tusome neno kidogo hapa katika kitabu cha Mathayo. Mna Biblia zenu hapo? Sitakawa mimi nitachukua kama dakika 20 tu na baadaye namaliza. Mathayo 28. Kuna kitu kidogo hapa ambacho nataka nionyeshe mwangaza kama jinsi Mungu alivyosema, nafikiri juzi ile kabla ya kuwabatiza. Kuna vesi mbili ambazo mara nyingi zinasumbua watu na watu wanafikiri labda zinapingana, kumbe ziko vesi moja. Kwa hiyo hapa naomba mfuate kwa makini sana. Amen, amen. Tunasoma Mathayo 28 na mstari wa 18. Inasema hivi, nasoma: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Hapa ni Yesu. Haleluya. Hapa ni Yesu anaongea na wanafunzi wake. Msikilize vizuri hapa. Tungekuwa na muda haya tungefundisha kanisani, lakini kwa jinsi muda umekosa, lazima tuwaambie kabla tujarudi. Yesu anaongea na wamitume wake habari za ubatizo. Baada ya Yesu kufufuka, akatokea walio wengi, baadaye akatokea wanafunzi wake. Akawaambia hivi kabla yeye kwenda, nendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Alianza kwanza kuambia kwamba mamlaka yote nimepewa mimi mbinguni na duniani. Hebu niwaulize swali hapa. Hapa aliye na mamlaka yote si ni Rais Samia Suluhu Hassan? Sasa kwa mfano rais aje leo, haleluya, aambie Dr. Silas, nimekupa mamlaka yote ya Tanzania yote, bara na Zanzibar, wewe ndo kila kitu. Haleluya.
Nani ndo rais wakati huo? Dr. Silas amepewa mamlaka yote. Rais ni rais sababu ana mamlaka. Haleluya. Sasa anachukua mamlaka yote anampa Dr. Silas. Anaambia Dr. Silas, wewe ndio una mamlaka yote, kijeshi, sijui sheria nini, mamlaka yote unayo wewe Dr. Silas, kuanza Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo ambaye amepewa mamlaka wakati huo ya kuwa rais ni Dr. Silas, na ndiye aliye na neno la mwisho la kuongea. Sasa ni hivi hivi Yesu hapa anafika na wanafunzi wake, anawaambia mamlaka yote nimepewa mimi mbinguni na duniani, ambayo inamaanisha Yesu ndo ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya. Akaambia wanafunzi wake, enendeni sasa mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini sasa ukishia hapo tu huwezi elewa vizuri. Ukienda sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, haleluya, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Yesu alisisitiza akawaambia wanafunzi wake, hata kama nimewaambia hivyo, lakini msianze kubatiza sasa. Mnanifuata vizuri? Nendeni kwanza Yerusalemu, mkakae katika mahali fulani, msubiri kwanza Roho Mtakatifu aje. Atakapowajia huyo Roho atawafundisha kweli yote, ndiposa sasa mtaanza kazi ya ubatizo. Amen, amen. Kwa hiyo tusome hapa Matendo ya Mitume sura, hakuna ile na Biblia karibu hapo eh? Matendo ya Mitume sura ya kwanza, wacha tusome hapa haraka haraka tu. Sura ya kwanza mstari wa 9. Basi walipokutana wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu. Sikilizeni vizuri hapo. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machozi. Amen. Watakuwa mashahidi wa Yesu akiisha kuachilia nani? Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Yesu akamwambia huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawaambia kweli yote na atawaambia mambo kutoka kwangu. Mnafuata vizuri hapo eh? Baadaye mitume wakaenda, wakafika Yerusalemu, wakakaa, wanasubiri sasa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu si kingine, ni Mungu ndani ya mwanadamu. Roho Mtakatifu si kingine, ni nguvu za Mungu. Sasa wako mle ndani wanasubiri Roho Mtakatifu kama alivyoagiza Yesu. Sababu Yesu aliwaambia hivi kwamba ninayo mengi ya kuwaambia, lakini mengine siwezi waambia sasa sababu hamjastahimili. Msubiri Roho aje. Walipokuwa wakisubiri Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akafika. Alipokuja Roho Mtakatifu akaja sasa kuwapa akili ya kutambua maana ya maandiko. Amen, amen. Kwa hiyo alipofika Roho Mtakatifu akawafundisha sasa maana ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni nani. Akawaambia sasa lile jina ni jina gani? Haleluya. Sababu Yesu aliwaambia hivi, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina, sio majina matatu, alisema jina moja. Amen, amen. Kwa hiyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio majina, ni vyeo. Kila mtu hapa ni baba. Ukienda barabarani useme baba njoo, nani atakuja? Kila mtu ni baba. Kila aliyezaa ni baba. Kila aliyezaa ni baba. Kwa hiyo baba ni cheo cha kuwa na mwana. Mama mwana naye ni cheo cha kuzaliwa, na Roho Mtakatifu ni nguvu. Kwa hiyo kuna jina la mtu ambaye ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa mfano hapa tuna mchungaji, niueleweshe vizuri. Mchungaji hapa yeye ni daktari, yeye ni mchungaji, sawa. Tena wewe ni nani mchungaji? Unayo mawili tu, jiongezee nyingine hapo ya haraka haraka. Kwa hiyo mchungaji yeye ni daktari, ni mchungaji, tuseme basi pia ni mwalimu, sababu yeye ni mwalimu wa neno. Kwa hiyo ana vyeo vitatu, lakini jina lake ni Silas.
Nasikia vizuri? Sasa hivi vyeo hivi sio majina yake. Sasa nikikwambia hivi, nenda Kifuru pale kanisani uombe maji kwa jina la mwalimu, kwa jina la daktari na kwa jina la mchungaji, kwa jina. Sasa ukiwa na akili wewe hautafika tena pale, naomba maji kwa jina la daktari, kwa jina la mwalimu, kwa jina la mchungaji. Hapana, uulize sasa jina lake ni nani? Watakwambia jina lake ndo Silas. Sasa wakati wa kwenda omba maji utasema sasa naomba maji kwa jina la Silas. Naelewa vizuri? So ndiyo alivyofanya Yesu, akamwambia enendeni ulimwenguni mkabatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho, kwa jina hili moja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipokuja ndo akawafunulia sasa lile jina ni jina gani, ule Baba ni nani, Mwana ni nani, Roho Mtakatifu ni nani, na jina lake ni lipi? Nafuata vizuri hapa. Ndio maana sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume hicho hicho sura ya 2 na mstari wa 30, sura ya 2 na mstari wake wa 38 inasema hivi hapa: Petro akawaambia tubuni, Petro akawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Aha. Huyu ni Petro baada ya Roho Mtakatifu kufika akawafunulia neno, sababu Roho Mtakatifu hawezi enda kinyume ya neno. Haleluya. Kwa hiyo lile jina alilosema Yesu mbele ya hawa hawa wa mitume, akawaficha jina, akawaambia vyeo. Lile jina maana yake Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ubatizo wa kweli unabatizwa katika jina. Amen, amen. Sio katika vyeo. Ndiyo maana katika Biblia yote hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hayupo. Watu wote katika Biblia walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, sababu hilo ndilo jina. Mnaelewa? Ndio maana tuliwaambia yeyote aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu lazima abatizwe tena, sababu ni kutokuelewa ujumbe wa Yesu. Sasa katika swala la kuelewa Yesu ni vigumu sana, ni vigumu sana kuelewa maandiko kama hauna Roho Mtakatifu. Amen, amen. Mnanipata vizuri hapo? Aha. Sasa baada ya Roho Mtakatifu kuja, Petro akiwa chini ya upako, sababu hapa Matendo ya Mitume sura ya 2 ndio wakati Roho Mtakatifu alishuka. Petro akahubiri, akahubiri chini ya upako, watu wakachomwa kama jinsi na nyinyi mlivyochomwa tulipohubiri. Jacktan, nionyesha kwanza watu ili kwamba hata kamera yako watu waonekane pia. Mkachomwa na neno, mkachomwa na shuhuda, mkasema tutendeje ndugu zetu? Kwa hiyo Petro sasa akasimama. Haleluya. Akawaambia hivi, tubuni dhambi zenu. Njoo hatua ya kwanza. Katika kubatizwa kuna hatua ya kwanza ni kufanya nini? Kutubu. Ndio maana kila mmoja wenu halitubu. Hatuwezi kukubatiza na hujatubu, haiwezekani. Amen, amen. Baada ya kutubu tunakubatiza, lakini kuko siri katika jina la Yesu Kristo, sio katika vyeo. Mnanipata vizuri? Tukisha kubatiza, sikiliza vizuri hapa. Kwa kuwa Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Yaani katika kubatizwa kuna ondoleo la nini? Ubatizo katika jina la nani? Sasa ukibatizwa vibaya hakuna ondoleo la dhambi. Mnanielewa? Aha. Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Katika kubatizwa kwa jina la Yesu kuna kupokea kipawa gani? Voila. Ndio maana tukiingia majini pale, baada ya kuwabatiza mtapata Roho Mtakatifu. Amen, amen. Haleluya. Sasa ishara ya kwamba umepata Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Unaweza nena kwa lugha kumbe hauna Roho Mtakatifu. Amen, amen. Najua nyinyi bado ndio mmekuja, ila mna haja ya mafundisho mengi sana ili muelewe neno na muwe na msingi katika imani. Kunena kwa lugha sio ishara umempata. Nimempata. No.
Amen, amen. Lakini pia unaweza ukampata na ukanena kwa lugha. Ishara ya kwamba umempata ni pale maisha yako inapokuwa sawa sawa na neno. Haleluya. Pale unapoona hii ni dhambi siwezi fanya, unaacha. Pale siwezi iba, unaacha. Pale unapoona siwezi tusi, unaacha. Hiyo ndiyo ishara kubwa ya kwamba huyu ana Roho Mtakatifu. Lakini ukinena kwa lugha leo, alafu kesho unaenda kuiba miogo, umenena na roho wa mapepo. Una majini ya Dar es Salaam. Amen, amen. Kwa hiyo maisha, Ukristo ni maisha. Mnasikia vizuri watoto wa baba? Sasa wote waliobatizwa vibaya katika Biblia walibatizwa tena. Matendo ya Mitume sura ya 19. Ili muelewe vizuri. Hapo hapo tu Matendo ya Mitume 19, tuanze kwenye mstari wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Huyo ni Paulo anapita wapi? Korinto. Wa kwanza si ni Petro. Petro alibatiza kwa jina la nani? La Yesu. Wa pili huyu ni Paulo, naye anapita Korinto, anakutana na watu, anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipo? Hiyo ndio swali. Makanisa mengi Wakristo wamejaa ambao hawana Roho Mtakatifu. Wakamwambia, hao watu walikuwa wazi kabisa. Wakajibu hivi, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Unaona huko? Wao hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hawakusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Walikuwa wamebatizwa na Yohana hao. Si wangelisema Yohana aliyebatiza Yesu ndiye alinibatiza mimi. Lakini walibatizwa tena. Amen, amen. Kwa jina la nani? Sasa soma Biblia mzima, hakuna aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hilo sio jina, na ubatizo lazima utendeke kwa jina. Sasa jina gani? Yesu Kristo ndiye Baba. Ingia kitabu cha Yohana sura 14, anza hapo tu. Wamitume wake wenyewe wanamuuliza, baba yako ni nani? Akawaambia, ukiona mimi unaona Baba. Baba yuko ndani yangu na mimi ndani ya Baba. Aha. Yesu Kristo ndiye Mwana. Yesu Kristo tena ndiye Roho Mtakatifu. Alisema, naenda kwa Baba, nitarudi, ulimwengu hautaniona, lakini nyinyi mtaniona, sababu nitakuwa ndani yenu. Kwa hiyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni vyeo vya Mungu aliyetenda kazi katika nyakati tofauti, lakini Mungu ni huyu. Mbinguni hakuna wa Mungu watatu, na katika Biblia mzima hakuna neno utatu mtakatifu, haupo. Mbinguni kuna Mungu huyu ambaye ndiye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, akatenda kazi nyakati tofauti. Aliitwa Baba wakati wa uumbaji, akaitwa Mwana wakati wa ukombozi, akaitwa Roho Mtakatifu wakati anakaa ndani ya mwanadamu. Lakini ni Mungu huyu mmoja. Amen, amen. Je, mnaelewa vizuri? Ndio maana leo sasa, ili mpate ondoleo la dhambi, ili mpokee Roho Mtakatifu, lazima tuwabatize kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Semeni nguvu, kwa jina la nani?
Yesu.
Aha. Kuna jina moja tu tulilopewa, na Biblia ikasema lolote mlitendalo mulitende katika jina hilo. Ni jina la nani? Tukifukuza mapepo tunafukuza kwa jina la nani? Tukiombea watasa wazae kwa jina la nani? Tukiombea wagonjwa wapone kwa jina la nani? Na ubatizo pia kwa jina la nani? Yaani Yesu Kristo ndiye Mungu. Amen, amen. Mmeelewa vizuri hapo? Aha. Ndio maana leo tutawabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ni ubatizo ambao hauna ufunuo. Ndio maana Yesu aliwaambia nendeni kwanza Yerusalemu, mkae, msibatize haraka. Msende, oh, Yesu alituambia tuanze. Mkae kwanza, mpokee Roho Mtakatifu. Atakuja kuwafundisha. Basi tumalizie hapa le dernier verset katika Petro wa pili hapa, waraka wa pili wa Petro. Tunajua nyinyi ndo bado mmeokoka hivi, mna haja ya mafundisho mengi, ila muda ndo mchache hivyo. Bwana akiruhusu, tutakuja tena na kuanza kuwapa mafundisho mazuri zaidi.
Haleluya. Na haya yatawajenga katika imani lenu ili kwamba mdumu na kusonga vizuri katika Bwana. Sikiliza hapa. Waraka wa pili wa Yohana, sura ya 5 na mstari wa 18. Sikilizeni hapa. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Najua kila aliyezaliwa na Mungu afanye nini? Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili. Sikilizeni hapa, kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Amen. Mungu wa kweli ni nani? Uzima wa milele ni nani? Aha, hiyo ndiyo siri kuu ya utauwa. Yote imelala ndani ya Yesu Kristo. Mtu mmoja akauliza, sasa mbona alipokuwa anabatizwa, mbona sauti ilitoka juu? Huyu ni mwana wangu mpendwa, mtiini yeye. Na baadaye ndege ikaja, si unaona watatu tofauti. Haleluya. Nikamwambia hivi, wewe unapolala usingizi hutaki huko Zanzibar na umelala Dar es Salaam. Akasema, hey, sasa vile mko tofauti, ni wewe umoja tu, lakini uko katika hatua nyingine. Amen, amen. Haleluya. Wachawi anaweza kaa hapa na akaende Kongo na yuko Dar es Salaam, si ni hivyo? Kwa hiyo Mungu ana uwezo huo wa kujigawa na tena kujikusanya. Haleluya. Hivi isikutishi, ni nguvu na uwezo wa Mungu. Lakini ukienda kuomba kwako nyumbani, omba kwa jina la nani? La Yesu. Basi naona muda ni mchache. Bwana abariki hayo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Sifu. Oh, anatenda maajabu. Anatenda, anatenda maajabu. Anatenda, anatenda maajabu. Sifuni jina lake. Oh, anatenda maajabu. Anatenda, anatenda maajabu. Anatenda.
Tumemaliza kazi ya Bwana hapa.
Nous étions ici à Tanzanie pendant un mois pour ce travail sacré.
Tumekuwa hapa Tanzania ni mwezi sasa mzima kufanya hii kazi nzuri ambayo
Nous bénissons tout le monde qui ont assisté et pour tous ces moments importants que nous avons passés.
tunashukuru kwa wote ambao walikuwa pamoja nasi kwa muda mzuri ambao tumekuwa hapa.
Et nous disons aussi merci au Seigneur, lui qui a permis que ce voyage et que ce travail soit fait pour sa gloire.
Tunasema Bwana asante pia ambaye ameruhusu safari yetu hii na hii kazi itendeke kwa utukufu wake.
Nous bénissons.